Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Lakini mtazamaji, kabla sijaendelea, tunadhaminiwa na shule inaitwa Perfect Destiny. Perfect Destiny, shule hii iko mkoa wa Pwani, wilaya Mkuranga. Matokeo ya mwaka jana imekuwa ya 4 kimkoa na ya kwanza kiwilaya. Narudia tena, shule hii imekuwa ya 4 kimkoa, ya kwanza kiwilaya. Narudia tena, ni Perfect Destiny. Namba zao za simu hizo hapo kwenye bango, unaweza ukachukua ukawapigia. Perfect Destiny, shule hii iko mita chache kutoka jiji la Dar es Salaam, inapatikana wilaya Mkuranga. Ewe mzazi, namba zao za simu hizo hapo, unaweza kuchukua kwenye bango ili wakuhudumie. Mbali na kutoa ufaulu mzuri, wanafundisha mwanao kuwa na tabia njema. Iko mkoa Pwani, wilaya Mkuranga, ya 4 kimkoa, ya kwanza kiwilaya. Karibu ewe mzazi, mlete mwanao tukuhudumie. Habari ni kwamba msikilizaji, leo aliyekuwa mkuu wa wilaya Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe leo ameweza kuikabidhi ofisi kwa DC mpya anayeitwa Asadi Athumani Mtambule. Machache kati ya mengi aloweza kuzungumza ni kwamba amemwachia shule za serikali zikiwa 182 ambako za sekondari ziko 90, na kuna miradi ambayo inaendelea wilayani humo ikiwemo ujenzi wa stendi ya Mwenge pamoja na ujenzi wa uwanja wa timu ya mpira ya KMC. Huyo hapa tumsikilize.
Imeshaanza kazi. Tutakabidhi shule 182, shule 82 za serikali na 100 ni za binafsi, na aidha shule 90 za sekondari ambapo 32 za serikali na 58 ni za binafsi. Kuhusu ufaulu tumeendelea vizuri sana. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wenzangu wote wilaya ya Kinondoni, kuanzia katibu tawala, mstahiki meya, naibu meya, mkurugenzi na wakuu wote wa vitengo kwa kazi kubwa waliofanya. Maana kwenye elimu kwa upande ya msingi tumekuwa wa kwanza Tanzania nzima. Leo jambo kubwa sana kwa asilimia 98.5. Na wakati nimekuja Bai nikaambiwa Bai inafanya vizuri kielimu katika mkoa wote wa Dodoma, na nikapewa mzigo nihakikisha kwamba inaenda sawa sawa, sababu ilikuwa 10 bora mwezi uliopita. Mimi nikasema nilikotoka kwa tumekuwa wa kwanza Tanzania nzima. Kinondoni oye. Naomba nichukue nafasi kumpongeza sana mstahiki meya, mkurugenzi wangu, asante sana kwa kazi kubwa uliyofanya. Maana kuna wilaya nyingine kwa kwanza kwa kwanza, lakini tulipokuja kushiriki pamoja tumeweza kuwa wa kwanza. Hongera sana wadau wote kwa namna.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambaye ni mpya, Mheshimiwa Asadi Athumani Mtambule amesema yote aliyoachiwa na DC Godwin Gondwe ataiendeleza. Na kuhusu upande wa michezo amesema alishawahi kuwa mwenyekiti wa timu ya Mbeya City na akasema atahakikisha siku KMC itakapokutana na Mnyama watachukua pointi 3. Huyo hapa tumsikilize.
Pitia nyaraka kidogo nikaona tuna jengo hili la ofisi ya kisasa kabisa, hongereni na muendelee kulifanya kuhakikisha kwamba mnalikamilisha. Tuna uwanja huu wa timu yetu ya mpira ya KMC hapo eneo la Mwenge, lakini pia tuna stendi pia. Yote hii tuhakikisha kwamba tutaifanya, na mimi nitakuwa sehemu ya kuhakikisha miradi hiyo inakamilika, tena inakamilika kwa wakati na kwa ubora ambao unatakikana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti mstahiki amesema Mufindi hapakuwa na timu, tulikuwa tuna heka heka kidogo ya kuanzisha timu ya mpira pale. Sema imempendeza zaidi Mheshimiwa Rais kunileta hapa. Lakini kabla ya kuja Mufindi nilikuwa Arusha na nilikuwa pale Mbeya, na hapa nina ndugu yetu Engineer Kindole tulifanya nayo kazi pale Mbeya, lakini tuna Onesmo hapa tulifanya. Kwa hiyo najisikia niko nyumbani pia kwa kwenye eneo hili. Na nikiwa Mbeya nilikuwa mwenyekiti wa timu ya Mbeya City. Na shida yangu kubwa ambayo shida kubwa niliyokuwa naipata nikiwa mwenyekiti wa Mbeya City ni pale mnyama akija kucheza pale Mbeya. Lakini kwa vyovyote vile kuna kazi, kuna upenzi na ushabiki. Sasa ibidi nisimamie kazi kuhakikisha mnyama hatoki pale Mbeya. Vivyo hivyo mstahiki nikuhakikishie pamoja na timu yako hapa Kinondoni hapa, muda wote KMC ikiwa inacheza, akuwe Mbeya City anakuja au mnyama au yoyote yule, tutahakikisha tunatengeneza ufundi wa kutosha KMC achukue tatu zote.